Sauli alikuwa ni mfalme, Samueli alikuwa ni nabii. Sauli alikuwa na wajibu wa kwenda kupigana vita, lakini kwa kufuata maelekezo ya Mungu ambayo alipewa na Samueli, swala la kutoa sadaka lilikuwa ni la nabii. Sauli alipoona nabii Samueli amechelewa, akachinja mwenyewe. Akachinja sadaka. Amefanya nini? Kitu kizuri, amemtolea Mungu sadaka. Kitu kizuri kabisa. Lakini kwa sababu ameingilia wajibu ambao haumuhusu, alipata laana. Mungu akamwambia Sauli, unafikiri mimi nina shida na sadaka? Mimi nataka utii. Nataka utii. Kwa sababu hiyo sadaka uliyotoa ni ya kwangu. Kila kitu tulicho nacho cha Mungu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Wakati anajitetea pale, kashika Samueli hivi, vazi likararuka. Samueli akamwambia, jinsi hilo vazi lilivyoraruka ndio ambavyo Mungu ameurarua ufalme wako. Unaona? Ashum, wewe ni mzee wa kanisa. Umeshikilia mamlaka ya mwinjilisti. Yaani mwinjilisti afurukuti. Hata kuhubiri unampangia hubiri. Kuna wazee watata, lakini sio nyie. Lakini wapo. Ashum, wewe ni mwinjilisti, lakini uko zaidi ya mchungaji. Unaingilia nafasi ya mtu au umekaa kwenye nafasi yako? Unaheshimu nafasi ya aliye juu yako au unamdharau, unataka hata afutike kabisa uonekane wewe tu? Mwenzako alifanya hivyo kwa jambo jema, Mungu akamkataa. Mwisho wa watu ambao wanapenda kuvua mamlaka za watu wengine kwenye kanisa hauwi mzuri. Kinakuwa kama ile kina Paulo. Paulo anasema letu ni moja, sisi ni mamoja. Simama kwenye nafasi yako vizuri, kwa unyenyekevu kama tulivyofundishwa na mkuu wa pili wa jimbo. Kwa utii. Halafu ili uweze kufanya vizuri, jua unamtumikia Mungu au umtumikii mtu yoyote. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu ujue mipaka yako ya kiutawala. Na ujue kiongozi ni mtumwa. Umeona hiyo mstari wa 10 anasema nakutuma. Nakutuma. Mungu anamwambia Musa kwenye ule mstari wa 10 kwenye Kutoka 3:10, ninakutuma. Nakutuma wapi? Kwa watu wenye uchungu, kwa watu wanaolia, kwa watu wenye huzuni, kwa watu waliokata tamaa, washarika wetu. Na kukutuma kwa wagonjwa, kwa washarika wenye kiburi sometimes, washarika wenye dharau mara nyingine, dharau za pesa, dharau tu za asili, lakini waliofungwa na maroho ya asili. Wengine ni wambea, wengine ni waongo, wengine wanakuchukia bila sababu. Yesu akasema nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa. Kwa nafasi yangu mimi ni mtumwa. Mtumwa hachagui kwa yule nitaenda, kwa yule sitaenda. Unaenda unampulia matukano, unamtukuza Mungu. Unamwombea kwa sababu sio yeye. Wewe kuna mtu mwenye akili timamu anaweza kumtukana mtumishi wa Mungu? Yaani siku kaona umemtukana mchungaji wewe, sio wewe tena, liro limeshakuingia. Kwa mchungaji kama mimi, sitaka niumwe na kichwa hata siku moja, eti sijui msharika amemtukana. Sasa naumia nini wakati najua sio yeye? Sio yeye. Hamjanielewa. Mtu yoyote ambaye yuko fresh, ana shida yoyote ya kiroho wala ya kiakili, hawezi kutukana mchungaji. Akimwona mchungaji anaogopa hivi. Kwa yoyote ambaye anafanya hivyo sio yeye. Kwa kama sio yeye, namhurumia, sihitaji kumchukia wala kugombana naye. Kwa hiyo na wewe pia kadhalika, ikiwa unaweza kufanya hivyo mchungaji, je mzee kiongozi, je mzee wa kanisa, je mwenyekiti wa jumuiya, haya yanaweza kuja. Lakini ukijua nafasi yako kwamba mimi ni mteule wa Bwana, Na huyu ana tatizo, nimetumwa kwake na matatizo yake. Huchoki. Unajua ile miguu yako, hata siku ukiwa umekufa, ile miguu itasema, ile sauti wataisikia. Kila huduma unaofanya huko kwenye eneo lako, hata siku umekufa, sauti yako itasikika. Haleluya.